Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Karibu tena katika familia ya wanawake waombaji. Tuna hii ibada ambayo tunaendelea nayo tena kwa ajili ya siku ya leo, na ninamshukuru sana Mungu kwa ajili yako wewe ambaye uko na unafuatilia mahali hapa. Kwa majina naitwa Mwalimu Lameck Charles, na tutakuwa pamoja kwa ajili ya kujifunza somo linalosema madhabahu. Somo linalosema madhabahu. Somo linasema madhabahu. Kwa hiyo tutakuwa tunajifunza hili somo, lakini pia tutakuwa tunaomba pale mwishoni. Kwa hiyo tutakuwa na maombi kwa ajili ya hili somo ambalo tumejifunza. Bila kupoteza muda, naomba nisome kitabu cha Mathayo ile sura ya 23 na ule mstari wa 18 na 19. Mathayo Mtakatifu sura ya 23 mstari wa 18 na 19. Biblia inasema, nitaanzia mstari wa 16 ili nieleweke kwa urahisi zaidi. Anasema, ole wenu viongozi vipofu, ninyi msemao mtu atakayeapa kwa hekalu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa dhahabu ya hekalu amejifunga. Wapumbavu ninyi na vipofu, maana ni ipi iliyo kubwa, ile dhahabu au ile hekalu litakasalo dhahabu? Mstari wa 18. Tena mtu atakayeapa kwa madhabahu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa sadaka iliyo juu yake amejifunga. Vipofu ninyi, maana ni ipi iliyo kubwa, ile sadaka au ile madhabahu itakasayo sadaka? Anarudia tena kusema vile, mstari wa 19 anasema, vipofu ninyi, maana ni ipi iliyo kubwa, ile sadaka au ile madhabahu itakasayo sadaka? Ile sadaka au ile madhabahu itakasayo sadaka. Mstari wa 20, basi yeye aapaye kwa madhabahu huapa kwa hiyo na kwa vitu vyote vilivyo juu yake, naye aapaye kwa hekalu huapa kwa hilo na kwa yeye akaaye ndani yake. Naye aapaye kwa mbingu huapa kwa kiti cha enzi cha Mungu na kwa yeye aketie juu yake. Na kwa yeye aketie juu yake. Tunapojifunza kwa habari ya madhabahu, kwanza naomba ujue kwamba tunatakiwa tujue kwamba Agano la Kale lilizungumza kwa habari ya madhabahu, lakini lilizungumza kwa habari ya kivuli cha madhabahu. Lilizungumza kwa habari ya kopi. Biblia tungesema kwa Kiingereza tungesema kwamba ilikuwa ni kopi ya madhabahu, lakini uhalisia wa madhabahu tunakuja kuona kwenye Agano Jipya. Agano la Kale lilitumia madhabahu ni kama eneo lililojengwa, physical structure iliyojengwa kwa matofali au kwa kuni au kwa mbao. Ile ndiyo ilikuwa inaitwa ni madhabahu kwenye Agano la Kale. Lakini kwenye Agano Jipya madhabahu ni kitu kingine tofauti na kile ambacho tulikuwa tunakiona kwa madhabahu kwenye madhabahu ya Agano la Kale. Na hapa Yesu anazungumza na hawa watu. Anazungumza nao, anawaambia kwamba ninyi mmekuwa ni watu vipofu. Kwa nini? Kwa sababu mnaangalia vitu kwa namna ya kawaida. Wale walikuwa wanaapa kwa ajili ya dhahabu inayotakaswa katika hekalu, lakini hawaapi kwa ajili ya hekalu. Wengine walikuwa wanaapa kwa ajili ya sadaka, lakini hawaapi kwa ajili ya madhabahu inayotakasa ile sadaka. Na Yesu anazungumza nao, anawaambia kwamba ninyi, kwani ni kipi kilicho kikubwa kati ya sadaka na madhabahu? Au kipi kilicho kikubwa kati ya dhahabu na hekalu? Kipi? Na kule mwishoni akazungumza akasema kwamba mtu anayeapa kwa ajili ya madhabahu anaapa kwa ajili ya hiyo madhabahu, lakini kwa ajili ya vitu vyote vilivyo juu ya madhabahu. Lakini mtu anayeapa kwa ajili ya hekalu anaapa kwa ajili ya hilo hekalu, lakini pia kwa ajili ya yule akaaye ndani ya hilo hekalu. Na atakayeapa kwa ajili ya mbingu anaapa kwa ajili ya hiyo mbingu, lakini anaapa pia kwa ajili ya yule anayeketi katika kiti cha enzi cha hiyo mbingu. Kwa hiyo nakuja kuona katika haya mambo matatu, yaani madhabahu, hekalu pamoja na mbingu, vilikuwa vinazungumza kwa habari ya mtu mmoja tu. Vilikuwa vinazungumza kwa habari ya mtu mmoja. Na kwenye Agano la Kale tunazungumza madhabahu ni eneo la makutano kati ya uungu na wanadamu. Ni eneo la makutano kati ya Mungu na mwanadamu. Ni eneo la makutano kati ya Mungu na mwanadamu. Na kuomba sana fuatilia kwa makini. Lakini ukija kwenye Agano Jipya tunamkuta Kristo, Yesu Kristo anatajwa ni makutano kati ya uungu na mwanadamu. Ndiyo maana anakuja kwa jina linalojulikana kama Emmanuel. Emmanuel yani Mungu pamoja nasi, Mungu pamoja na wanadamu, Mungu pamoja na wanadamu. Kwa hiyo Agano la Kale limetumia neno madhabahu kama typology, yani kama ni kiashiria au kama ni kivuli cha Kristo. Na Agano Jipya linakuja kuifunua madhabahu hiyo ni kama Kristo mwenyewe.
Kwa hiyo madhabahu ni makutano kati ya uungu na wanadamu. Ni makutano kati ya uungu na wanadamu. Yaani Mungu anakutana na mwanadamu ndani ya Kristo na akiupatanisha ulimwengu ndani ya Kristo. Kwa hiyo Mungu anaupatanisha ulimwengu katika madhabahu, na hiyo madhabahu ni Yesu Kristo, ambao ukienda ndani ya muamini ndiye muamini aliyembeba Kristo ndani yake. Huyu muamini moyo wake unageuka kuwa ni madhabahu kwa sababu amepewa hiyo huduma ya upatanisho. Yaani moyo wa mwanadamu ni makutano kati ya uungu na wanadamu, ni makutano kati ya Mungu na mwanadamu. Ndiyo madhabahu ambayo tunaizungumza mahali hapa. Kwa hiyo sisi kanisa la leo tumezikuza sana sadaka. Yaani tunaenda kutoa sadaka tukiwa na imani kubwa, lakini hatujui tunaenda kutoa hizo sadaka kwenye madhabahu ya aina gani, tunaenda kutoa hizo sadaka kwenye madhabahu gani. Na tulisikia madhabahu ni yale majengo yaliyojengwa kule, yale matofali yaliyojengwa, zile sehemu zilizoinuka zilizojengwa, na tukajua kwamba ni madhabahu. Na mwisho wa siku tunatoa sadaka zinakuwa hazina matokeo kwa sababu hatujui madhabahu ni nini. Na mimi ninakwambia siku ya leo kwamba kitu ambacho unatakiwa ukijue kwanza, ambacho kina nguvu, ni ile madhabahu inayotakasa sadaka yako. Yaani kabla haujatoa hiyo sadaka, ujue kwanza madhabahu ina nguvu kiasi gani inayotakasa sadaka yako. Na hiyo madhabahu iko ndani ya moyo wako mwenyewe. Kwa sababu usipojua hiyo madhabahu, huwezi ukajua una nguvu kiasi gani kwenye sadaka unayoitoa. Kwa sababu kinachotengeneza imani ndani ya moyo wa mtu sio sadaka, bali imani ndiyo inayotengeneza sadaka. Kwa sababu unatakiwa ukutane na Mungu kwenye madhabahu ambayo tayari iko ndani yako. Hiyo madhabahu, Kristo yuko ndani yako, wewe uko ndani ya Kristo. Hii ni madhabahu iliyo hai. Kabla hujaenda kutoa sadaka yako, lazima kwanza ujue uliye naye ana nguvu kiasi gani cha kuweza kuitakasa hiyo sadaka yako. Sio yale majengo ambayo unayafuata kule, bali ni hiyo madhabahu iliyo ndani ya moyo wako kwanza. Ndio maana Yesu anazungumza na watu waliokuwa wamezikuza sana sadaka kuliko madhabahu. Walikuwa wamezikuza sana sadaka kuliko madhabahu. Na hapa anazungumza na anawaambia kwamba kipi kilicho kikubwa kati ya sadaka na madhabahu. Je, mtu anaweza kaapa kwa ajili ya sadaka lakini asiape kwa ajili ya madhabahu? Kwa hiyo madhabahu ni kubwa kwa sababu sadaka yako inahitaji kutakaswa na madhabahu unayoitolea hiyo sadaka. Sasa hii madhabahu ni aina gani? Tumesema kwamba madhabahu hii ni ya Kristo. Na katika Warumi sura ya kwanza anazungumza, anasema kwamba kwa sababu haki ya mtu huyu anayeamini inadhihirishwa kutoka imani hata imani. Maana yake ni kwamba kutoka imani ya Kristo kukuokoa wewe hata imani ile ya kwako kwa ajili ya kumkaribia Kristo. Na akasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Alikuwa anazungumzia hali ya moyo. Hali ya moyo wako unapotoa ile sadaka iko kwa aina gani? Kwa sababu hali ya moyo wako wewe mwenyewe unapoikaribia ile madhabahu ikiwa iko tofauti na imani yako, maana yake ni kwamba sadaka yako haitakuwa na matokeo, haitakuwa na kile ambacho unakihitaji wewe. Na ndio maana anazungumza pale, anasema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake, na akisita, moyo wangu hauna amani naye. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake, naye akisita, moyo wangu hauna amani naye. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu, angalia kwanza hali ya moyo wako. Na ndio maana kuna mahali anazungumza, anasema kwamba unapoenda kuitoa sadaka yako, alafu ndani yako una hila na ndugu yako, iache kwanza sadaka yako madhabahuni, alafu kisha nenda kaitoe. Alikuwa hazungumzi kwa habari tu ya madhabahu ambalo ni jengo. Anasema kwamba unapoenda mbele ya madhabahu kwenda kutoa sadaka, una hila, maana yake hali ya moyo wako sio nzuri, hali ya moyo wako sio nzuri. Basi ondoka kwanza, nenda kapatane na huyo ndugu yako, au hakikisha kwanza hali ya moyo wako ni nzuri, weka mazingira ya moyo wako vizuri, kisha uende ukatoe ile sadaka, ndipo sadaka yako itakapokuwa na nguvu. Kwa nini? Kwa sababu anajua ya kwamba madhabahu yenye nguvu iko moyoni mwako, na hiyo madhabahu ni uhusiano wako wewe na Kristo. Unaposimama katika kuomba bila kutia shaka moyoni mwako, ndipo utakapokuwa umeyapata yale. Kwa hiyo sadaka inatengenezwa na ile imani ambayo haina shaka ndani yako. Sasa tuna watu wengi sana ambao anaenda anatoa sadaka lakini ndani yake ana mashaka. Na ndio maana kwenye Marko sura ya 11 ukisoma ule mstari wa 11, Marko Mtakatifu sura ya 11 ukisoma ule mstari wa 11, ngoja nikusomee, alafu Anasema kwamba naye akaingia Yerusalemu hata ndani ya hekalu, na alipokwisha kutazama yote pande zote, kwa kuwa ni wakati wa jioni, akatoka akaenda Bethania pamoja na wale thenashara. Yesu alikuwa Yerusalemu, anatoka kwenda Bethania ile jioni pamoja na wale thenashara. Alafu mstari wa 12 anasema hata asubuhi yake walipotoka Bethania aliona njaa. Hata asubuhi yake walipotoka Bethania aliona njaa. Ule mstari unaofuata wa 13, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipofikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Maana si wakati wa tini. Kumbuka ilikuwa sio wakati wa tini kuzaliwa, lakini Yesu anaona ule mtini mbele, kwa sababu ya ile njaa akatamani kuona matunda, hakuona matunda kwenye ule mtini. Alafu akasemaje? Mstari wa 14. Mstari wa 14 anasema akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Mtu asile matunda kwako. Na napenda sana ile sehemu iliyofuata, anasema wanafunzi wake wakasikia. Wanafunzi wake wakasikia. Kwa hiyo mistari yote hii tuliyoisoma, na Yesu amefanya haya kuulaani ule mtini japo haukuwa na makosa, kwa sababu haikuwa wakati wa tini, ili wanafunzi wake wasikie. Alifanya hivyo ili wanafunzi wake wasikie. Anajaribu kuzungumza na wanafunzi, kuangalia hali ya mioyo ya wanafunzi. Hali ya mioyo ya watu katika ibada imeharibika. Wanaenda kutoa zile sadaka sio kwa sababu wanamwamini Mungu, wala sio kwa sababu wanamjua wanayemtolea. Madhabahu zilizoko ndani yao hawana uhakika nazo. Wanaenda kutoa sadaka kwa kuangalia jengo lililoko nje. Madhabahu inaanza na wewe, kule ndani kumetengenezwa kwa namna gani? Kule ndani kuna hali gani kwanza? Na ndio maana Yesu anaulaani huu mtini ili kusudi kuwafundisha wanafunzi hali ya moyo, hali ya moyo, hali ya moyo ilivyo ya muhimu katika mambo ya kiibada. Ukisoma hii mistari ya 15 anasema kwamba akaenda kule Bethania. Ameenda Bethania, amefanya kule huduma. Alipokuwa anarudi kutoka Bethania, ule mstari wa 20, na asubuhi walipokuwa wakipita waliona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Kumbuka huko alilaani mtini, wanafunzi wake wakasikia. Leo wanafunzi wanamuuliza kwa habari ya mtini, anasema kwamba mwaminini Mungu. Mwaminini Mungu. Mwaminini Mungu. Alikuwa anazungumza kwa habari ya moyo. Ndio maana nikasema kwamba madhabahu ni sehemu ya makutano ya wanadamu na uungu. Hali ya moyo wako imekaaje? Yesu aliyoko ndani ya moyo wako unamjua kwa namna gani? Unamjua kwa kiwango gani? Makutano yako na Mungu yako kwa hali gani? Kwa sababu kama wewe mwenyewe hauna uhakika na makutano yako na Mungu, hali ya moyo wako inaharibika, moyo wako umeumia, moyo wako hauna amani, moyo wako hauna amani na Mungu wako, moyo wako hauwezi ukamwona Mungu unayemtumikia au unayemtolea sadaka. Usiwe na matarajio ya kupata chochote. Ndio maana anasema muaminini Mungu. Amini amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake. Unaona alipokuwa anazungumza na hali ya moyo, unaweza ukatamka neno lolote. Kwa hiyo ule mtini Yesu aliutamkia maneno ili wanafunzi wake wasikie, na anasema kwamba yeyote atakayetamka neno bila kuona shaka moyoni mwake. Alikuwa anazungumza kwa habari ya moyo. Kwa hiyo sadaka zenu zinaweza zikawa na nguvu sana endapo mtaenda kutoa hizo sadaka. Hali ya madhabahu yenu iliyoko ndani ya mioyo yenu ina nguvu. Kwa sababu tumesema madhabahu pale mwanzo ilimaanisha ya kwamba ni makutano kati ya wanadamu na Mungu, na Yesu anakuja kuwa ni makutano kati ya wanadamu na Mungu, na Yesu yuko ndani yako, yuko moyoni mwako. Tunapozungumza kwa habari ya kutoa sadaka, unaenda kutoa sadaka mbele za Mungu au unaenda kumwabudu Mungu, hali ya moyo wako iko kwa namna gani? Hali ya moyo wako imeumia namna gani? Au hali ya moyo wako imetengenezwa namna gani? Ndicho kinacholeta tumaini kwako, kinachotambua ya kwamba ibada uliyomtolea Mungu ni ibada ya namna gani. Je, ni ibada yenye nguvu au ni ibada yenye hofu, au ni ibada yenye matamanio ya mwili wako, au ni ibada yenye kutaka mambo fulani mbele za Mungu? Kwa hali ya moyo wako inaangaliwa zaidi. Ndio maana anasema kwamba mnapoenda kutoa zile sadaka au mnapoomba jambo lolote mbele za Mungu, msione shaka mioyoni mwenu, aminini ya kwamba mmepokea. Na mistari ya chini anasema kwamba kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea nayo yanakuwa ya kwenu.
Nanyi msimamapo katika kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Kule alisema ukienda kutoa sadaka na una neno na ndugu yako, rudi kaitoe kwanza hiyo sadaka. Hapa anasema unaposimama kuomba na una mtu na una neno juu yake, msamehe kwanza. Anazungumzia kwa habari ya hali ya moyo, anazungumzia kwa habari ya hali ya moyo kwa sababu anajua ya kwamba moyo ni makutano ya wanadamu na uungu. Moyo wako lazima uwe na tohara ndani yake. Moyo wako lazima ujue ya kwamba umetengenezwa kiasi gani mbele za Mungu, sio madhabahu iliyoko kule nje, kwa sababu hata kama utaenda kutoa kwenye madhabahu ambayo unaiona kule nje, au ukaenda kwa mtumishi wa Mungu ukatoa ile sadaka, ile sadaka haiwezi ikawa na nguvu kubwa endapo hali ya moyo wako ni mbaya. Hali ya moyo wako imejeruhika, moyo wako umeumia, umevuja damu, moyo wako haumuoni Mungu. Ndio maana Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Sio heri wenye macho makubwa, ni heri wenye moyo safi, kwa sababu moyo wako ni madhabahu mbele za Mungu. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Tengeneza kwanza hali ya moyo wako, kwa sababu hiyo ndio madhabahu mbele za Mungu. Hiyo ndio madhabahu ambayo Mungu tayari amekwisha kuitengeneza kupitia Kristo Yesu. Akaachilia neno la upatanisho ndani yako, akaachilia kwamba kupitia moyo wako watu wakamwone Mungu. Kupitia moyo wako iwe ni makao makuu ya Mungu ambayo ameyatengeneza mahali pale. Iwe ni makutano kati yako wewe na Mungu, iwe ni makutano kati ya udhaifu wako na Mungu, iwe ni makutano kati ya hali mbaya ya kwako na hali nzuri ambayo Mungu anatarajia kwako. Kwa nini? Kwa sababu hapo ndipo mahali pa Mungu. Hiyo ndio nyumba ya Mungu na ndio lango la mbinguni kwako wewe mwanadamu. Lazima ujue kabla hujatoa ile sadaka. Na naomba kuna aina za madhabahu. Kuna madhabahu iliyo kubwa, kuna madhabahu iliyo ndogo. Madhabahu ya Kristo ni kubwa sana. Wanasema imani yetu imedhihirishwa kutoka imani hata imani. Haki yetu imedhihirishwa kutoka imani hata imani. Maana Kristo Yesu ndiye anadhihirisha imani kubwa sana, na sisi tunaifuata ile imani. Kwa nini? Alianzisha imani kwetu ni Yesu Kristo, na hali ya mioyo yetu anayoitengeneza ni Yesu Kristo. Hata kama mambo yameharibika kwa namna gani, yeye anaitengeneza ni Yesu Kristo. Hata kama kuna hali ambayo tunaiona ni mbaya kiasi gani, anaitengeneza ni Yesu Kristo. Lazima ujue ya kwamba moyo wako ni wa muhimu sana unapoenda mbele za Mungu kwa ajili ya kutoa ile sadaka. Ndio maana Yakobo katika sura ya kwanza kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28 kuanzia mstari wa 10 anasema alipofika mahali fulani pale Bethania akalala. Alipolala akaona maono, akaota ndoto, malaika wanapanda na kushuka, malaika wanapanda na kushuka, malaika wanapanda na kushuka. Alipoamka akasema, ole wangu, kwa sababu hii ni nyumba ya Mungu na hiyo ni lango la mbinguni. Maanake moyo wake ulifunuliwa kwenye mambo makubwa. Pale palikuwepo na madhabahu ambayo tayari babake Ibrahimu alikuwa ameitengeneza. Na hii madhabahu ni madhabahu ambayo Mungu alikuwa amekusudia ya kwamba vizazi vyote vitakuwa vinakutana na Mungu. Yakobo ametembea maeneo mengi, ameenda maeneo mengi, lakini hakuweza kukutana na Mungu mpaka alipofika mahali pale. Alipofika Betheli. Alipofika Betheli ndio alipokutana na Mungu. Akaona ngazi inapanda na kushuka, ngazi inapanda na kushuka. Na ukija kwenye kitabu cha Luka, hii ngazi inasema ni Yesu Kristo. Kwa hiyo madhabahu yenye nguvu ni Yesu Kristo, na kwake tunaenda kutoa sadaka, tunaenda kufanya ibada zetu mbele zake, maanake nguvu zetu zimeelekezwa kwa Yesu Kristo. Sadaka yako ina nguvu sana endapo hali ya moyo wako imekuwa na nguvu na umejua nini unaenda kukitolea, nini unaenda nani unaenda kumtolea hiyo sadaka. Sio kwa sababu umeenda kutoa kwenye jengo lililojengwa kwa mikono ya kibinadamu, no, ni kwa sababu kuna nguvu kwenye moyo wako kwanza, lakini pia kuna mtumishi wa Mungu ambaye amewekwa mbele zako, ana nguvu, amewekwa kwa ajili ya kukusaidia, kwa ajili ya kusimama na wewe, kwa ajili ya kukufundisha, ili kusudi moyo wake, hali ya moyo wake yeye ikawe ni ambukizo. Kwa Kiingereza tunaita impartation. Hali ya moyo wake ina nguvu sana kwako. Na ndio tunasema namna alivyo kuhani ndivyo alivyo watu wake, namna alivyo mtumishi wa Mungu ndivyo alivyo watu wake. Kwa hiyo tunatarajia kwamba hao watu wanapokuwa wanabarikiwa, wanapokuwa wanatoa sadaka kwa mtumishi wa Mungu, wanatoa ndio, lakini kwanza hali ya mioyo yao ikoje? Kwa sababu wanaweza wakatoa sadaka na hali zao zikazidi kuwa mbaya, Sadaka ziwasaidii. Kumbe hali za mioyo yao ni mbaya kiasi kwamba hawawezi tena wakapokea kile ambacho kinatoka kwa mtumishi wa Mungu. Hawawezi wakapokea kile ambacho mtumishi wa Mungu anakiachilia kwenye maisha yao. Hawawezi tena wakapokea kile ambacho mtumishi wa Mungu anakisema kwenye maisha yao. Mtumishi wa Mungu anapotamka neno linaenda, linatarajiwa kupokelewa na hali ya mioyo ya wale watu wanaowatamkia. Lakini hali ya mioyo ya watu wanaowatamkia kama ni mbaya, haiwezi ikafanya kazi yoyote, kwa sababu mioyo yao imekataa, imemkataa Mungu ndani yao. Mioyo yao inaona giza ndani yao, mioyo yao imejidisconnect kwa Mungu, mioyo yao inaona laana, mioyo yao haioni baraka, inaona kujipambania, mioyo yao haioni uzima, inaona mauti, mioyo yao haioni kupokea, wanaona wao kupokea ni mpaka wafanye jambo fulani. Sadaka ni mwitikio, maombi ni mwitikio wa mwaliko mbele za Mungu. Mungu anapokuwa anakualika kwa ajili ya maombi, amekualika ili ukaitikia anachokitaka yeye. Kwa hiyo unaenda pale kwa sababu hali ya moyo wako tayari imetengenezwa. Imetengenezwa. Hatutoi sadaka kwa sababu sisi ni watumwa. Hatuombi kwa sababu sisi ni watumwa. Ukienda na hali ya moyo wako kwamba wewe ni mtumwa, umejiweka kwenye mazingira ya utumwa, hauwezi ukapokea chochote kwa sababu ni moyo wa mtumwa tayari. Sadaka inatolewa kwa sababu ni sadaka ya mtumwa. Hauwezi ukapokea chochote. Na ndio maana lazima uangalie kwanza hali ya moyo wako. Fikra, tunaposema kwa hali ya moyo tunazungumza kwa habari ya fikra, tunazungumza kwa habari ya hali ya akili ya mtu, mindset ya mtu. Ndicho tunachokizungumzia mahali hapo. Maana yake ni kwamba unaenda kwa namna gani? Yesu alisema kwamba mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Sio maombi yatakayoweka huru. Kwa hiyo tunaingia kwenye maombi kwa sababu sisi tuko huru tayari. Hatuingii kwenye maombi kwa ajili ya kutafuta uhuru. Ukiingia kwenye maombi kwa ajili ya kutafuta uhuru, tayari wewe ni mtumwa. Maana yake ni kwamba umejiweka tayari kwenye operation ya adui. Lazima, hakuna maombi ambayo yanaweza kukuweka huru. Maombi ni ibada. Tunaingia tukiwa huru tayari. Ndio maana Yesu anasema mkisimama muwe na uhakika na mnachokisema kwenye maombi yenu. Maana yake muwe huru kwanza. Ukisimama wewe ni mtumwa, utauamruje shetani aondoke kwa wakati wewe ni mtumwa tayari? Utamwamruje mtumwa mwenzako aondoke wakati na wewe ni mtumwa? Hali ya moyo kwanza, maanake madhabahu iliyoko ndani haijatengamaa. Mtumishi wa Mungu naye anaweza akasema jambo lolote, akatamka jambo lolote kwako, lakini linakuja kwako linakuta kuna hali ya utumwa ndani ya moyo wako, linakuta kuna hali ya kuwa sio umwana ndani ya moyo wako. Unatoa sadaka ili ujikomboe, maanake ni kwamba wewe ni mtumwa. Hatutoi sadaka kwa sababu sisi ni watumwa. Tunatoa sadaka kwa sababu tumekombolewa. Tunatoa kama mwitikio wa ibada zetu mbele za Mungu, ili tuende kuyatengeneza yale mambo ambayo tayari yako ndani yetu, kwenda kuyafanyia manifestation, kuyadhihirisha yadhihirike. Maanake tunaamini mbele za Mungu tumehesabiwa haki. Kwa hiyo tunaenda kutoa. Mtumishi anapotamka neno ya kwamba ubarikiwe, linakuja linakuta udongo mzuri ndani ya mioyo yetu kwamba sisi ni wana. Tuna nguvu ya wana ndani yetu. Tunayadhihirisha, maanake tunafanya manifestation, kuyatoa rohoni kuyaleta mwilini yale ambayo yametamkwa na mtumishi ili yaende kudhihirika. Hatuendi kwa sababu sisi ni wafungwa. Hatuendi kwa sababu sisi ni watumwa. No, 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 no. Na ndio maana maombi kwetu sio eneo la kutafuta uhuru. Sadaka kwetu sio eneo la kutafuta uhuru. Sadaka kwetu ni eneo la kufanya udhihirisho. Tunafanya udhihirisho mbele za Mungu kwa sababu tayari madhabahu zilizoko ndani, Kristo ametengeneza madhabahu iliyoko ndani yetu. Tunakutana na Mungu wetu bila shida. Hakuna aliye mtumwa ambaye anaweza kukutana na Bwana wake. Sisi tunakutana na Bwana wetu kwa sababu tayari huku ndani kumetengenezwa. Tunaikaribia, tunapakaribia mahali patakatifu pa Mungu kwa njia ya damu, kwa njia ya maombi na kwa njia ya mwana wa Mungu ambaye tayari amekwisha kudhihirishwa ndani yetu. Sadaka zetu na maombi yetu zinaenda kwa sababu kuna madhabahu imeturuhusu kufanya hivyo ndani yetu. Tunaenda kutoa kwa watumishi wa Mungu. Kule pia kuna madhabahu. Lazima tuhakikishe kwamba mtumishi ambaye tunaenda kumtolea ni kwamba kuna kitu anakitamka kwetu ambacho kinatokana na madhabahu, yaani connection kati yake na sisi iwe ni moja. Mtumishi akiwa anakuona wewe ni mtumwa, alafu wewe unajiona ni mwana, ukatoa sadaka kwa huyo mtumishi, maana yake anaachilia kitu cha kitumwa ndani yako. Alivyo mtumishi ndivyo alivyo na watu wake, alivyo kuhani ndivyo alivyo. Kama kuhani ni mtumwa, wewe huwezi ukawa sio mtumwa. Wewe ni mtumwa. Utakuwa unakuwa na Ukristo wa kifafa. Leo umeachiliwa, kesho umerudiwa na lile jambo. Umesumbuliwa na masturbation kwa muda mrefu. Unasema kwamba unatoa sadaka ili masturbation kuachie. Masturbation haikuachii kwa sababu umetoa sadaka.
Masturbation inakuachia kwa sababu wewe ni uzao mteule wa Mungu tayari. Ulishakombolewa na damu ya Yesu. Kwa hiyo unatoa ile sadaka kwa sababu tayari wewe sio mtumwa. Na mtumishi wako asikuone wewe ni mtumwa, ili anapoachilia kile kiwe na nguvu ya kuweza kukusaidia wewe kwenda mbele zaidi. Lakini akitoa kama wewe ni mtumwa, masturbation itakuachia leo, baada ya siku mbili itakurudia. Wiki moja utamshukuru Mungu ameniponya masturbation, wiki tatu utaanza kujilaumu kwa nini na masturbate. Wiki moja utamshukuru Mungu ndoa yangu ameiponya mwaka mmoja, miaka mitano utalia. Kwa nini? Kwa sababu ni uponyaji wa kifafa. Yaani unapona siku mbili, siku 100 unalia, unakuja kuona wiki moja unatoa na sadaka ya shukrani, siku 200 unalia. Yaani wewe ni mtu ambaye haujakombolewa, unatoa kwa sababu wewe ni mtumwa. Na Biblia iko wazi. Mwana mrithi awapo mtoto siku zote ana tofauti na mtumwa. Na unatakiwa ukue tu ili madhabahu iliyoko ndani yako iwe na nguvu. Nahitaji kuomba na wewe. Mungu azidi kuifungua akili yako na fikra zako na mawazo yako, na neema ya Mungu ikazidi kukalia sana. Ujue nini unachokifanya mbele za Mungu. Ukweli ni kwamba unamtolea Mungu, unaomba mbele za Mungu, na ni mambo ya muhimu sana kuyafanya mbele za Mungu kwa sababu yanaashiria neema ya ukuaji juu yako. Lakini lazima ujue kwanza unaomba kwa nini, unatoa kwa nini, unatoa kwa nani, kwa sababu gani unatoa. Unatoa kwa nini, lazima ujue. Kwa sababu hauwezi ukaishi kama mtumwa alafu ukatarajia kuwa huru. Hauwezi. Hauwezi. Hebu niende mbele za Mungu alafu tuombe. Simama mahali hapo, lakini pia hebu jua ndani ya moyo wako kwamba wewe ni mtumwa, sio mtumwa. Wewe ni mwana halali wa Mungu. Ndani yako kuna neno la wana, kuna neno la upatanisho ndani yako, ili neema ya Mungu ikazidi kukusimamia zaidi, na uwezo wa Mungu kazidi kusimama juu yako, na ukuu wa Mungu kazidi kusimama juu yako. Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu wangu wa mbinguni kwa ajili ya mtu huyu, kwa ajili ya mtumishi wako ambaye kwa muda mrefu sana amekulilia, ameliita jina lako, e Mungu wetu wa mbinguni. Kuna mahali alikuwa anajiona na kwamba, kuna mahali alikuwa anajiona ya kwamba haendi mbele. Kuna mahali alikuwa anapiga hatua 10 mbele, anarudi nyuma hatua 200. Alikuwa anapiga hatua 100 mbele, anarudi nyuma hatua 100. Alikuwa hajajua ni kwa sababu gani, lakini kumbe amejiweka ni mtumwa kwa muda mrefu. Amejiweka sio mwana mbele zako, anajiona ni mtumwa, hastahili kuwa mwana. Bwana kaachilie nguvu ya ukombozi juu yake. Madhabahu iliyoko ndani yake, mfalme wa amani, ikazidi kuimarishwa. Ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Damu ya ukombozi, mfalme wa amani, ikazidi kunena mema juu yake, ikazidi kunena ushindi juu yake, ikazidi kunena mafanikio juu yake, ikazidi kunena uhuru juu yake. Hali ya utumwa haina mamlaka tena kwa jina la Yesu Kristo. Pando la giza halina nguvu na mamlaka tena kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Damu ya mwana kondoo ikazidi kudhihirika na nguvu ya kimbingu ikazidi kudhihirika, nguvu ya ukombozi ikazidi kudhihirika juu yake katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Kudhihirika katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Pando la giza na mpango wa ibilisi kwa jina la Yesu hauna mamlaka tena juu yake. Katika damu ya Yesu naombea ufahamu wake, naiombea akili yake, kamfungua mfalme wake katika ufahamu wake. Anapokufanyia ibada, akufanyie ibada kwa sababu yeye ni mtu huru katika jina la Yesu. Yeye sio mtumwa, yeye sio mtumwa kwa jina la Yesu Kristo. Pando la giza na mpango wa ibilisi havina mamlaka tena juu yake, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Na damu uzima na ushindi katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu ikadhihirike, na uwezo wa Mungu ukadhihirike, rehema za Mungu zikadhihirike katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu iliyoko ndani yake ikajengwe, ikatengenezwe, e Bwana, kwa sababu wewe uliitwa Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Wewe uko pamoja naye, e Bwana, haujamchukia, haujamchukia wala haujamwacha. Akajua kwamba yuko pamoja na wewe anapokuomba wewe, akajua kwamba yuko pamoja na wewe, yuko pamoja na wewe, yuko pamoja na wewe, haujamchukia. Baraka zikaambatana na yeye kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Sadaka zake mfalme wa amani kwa zitakabali, na nguvu ya ukombozi mfalme wa amani ikazidi kudhihirika, fikira zake zikakombolewa katika jina la Yesu Kristo, na damu ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Asante Bwana kwa sababu ni Mungu uliye mwema. Pokea sifa na utukufu kwa ajili ya wingi wa neema yako na nguvu zako na rehema zako katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana na neema ya Mungu izidi kukusimamia popote unaposimama. Jua ya kwamba wewe ni mtu huru, lakini pia madhabahu iliyoko ndani yako ni ile ya kupokelea vitu. Yesu anapoachilia vitu vipokee, kwa sababu wewe sio mtumwa. Lakini unapojiona kwamba wewe ni mtumwa na ni mfungwa, hauwezi ukapokea chochote, huwezi ukapokea chochote. Ujue ya kwamba madhabahu iliyoko ndani yako ni ya kwanza. Chochea moto wa madhabahu hiyo, alafu kayaone matokeo. Mungu akiponya au akikemea, panakuwepo na shwari kuu, panakuwepo na shwari kuu. Haviendi na kurudi. Vikiondoka vilivyo vibaya vinaondoka, na vilivyo vizuri vikija vimekuja. Na Mungu akufungue katika neema yake ukazidi kukua.
Na kuijua nguvu yake kwa Yesu Kristo. Amen.